Ipo stori ya kushangaza sana ya mwanamke ambaye alidhulumiwa mtoto na mama wa mume wake. Bidada akadanganywa kwamba amejifunga mtoto ambaye amefariki, hivyo akaamini hilo kwa zaidi ya miaka 5, na baadaye kabisa bidada huyu anakuja kugundua siri hii nzito. Yoko na stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Ivy. Bidada huyo anaonekana yupo washing room na hapa anapima ujauzito. Bidada baada ya kupima ujauzito, majibu yakaonyesha kwa hana ujauzito wote. Ivy akahuzunika sana, na hii inaelekea amekuwa akihangaika mno kwa miaka mingi sasa kutafuta ujauzito, ila ndo hivyo, bidada hajafanikiwa kupata ujauzito kwa miaka hiyo yote. Ivy akanawa mikono yake kisha akarudi kitandani na kuendelea kulala na mume wake ambaye anaitwa Gabriel. Lakini Ivy akiwa amelala anasikia sauti ya mtoto akiwa analia, hivyo anaamka na kwenda kumbeba. Hapa anabembeleza huku akanamwimbia nyimbo na sauti mume wake inasikika ikiwa anamuita. Ivy akashtuka, kumbe bidada alikuwa yupo ndotoni. Gabriel akamwamsha mke wake na akamwambia amemwandalia kifungua kinywa. Ivy yeye anaamka huku akiwa anaonekana kama na mawenge fulani hivi kutokana na ndoto ambayo ametoka kuiota. Gabriel akamwambia Ivy amwana kipimo bafuni. Ivy akaanza kulia hapa. Gabriel akamtuliza mke wake. Ivy anasema ni miaka 3 sasa wamekuwa wakitafuta mtoto ila hapati. Gabriel akamwambia mke wake asiwaze, kwani madaktari wenyewe wameshasema kwa hawana tatizo lolote, hivyo ni swala la muda tu, Mungu atawabariki na utapata mtoto. Mwamba anamliwaza mke wake. Gabriel yeye ni daktari na Ivy ni mwalimu katika klabu ya cheza drafti. Gabriel anamwambia mke wake leo asiende kazini, Amaka atamsaidia kusimamia, ila Ivy anasema yeye hawezi kukaa nyumbani peke yake, hivyo anasema ataenda. Gabriel akamwelewa kisha akamwaga mke wake, alafu yeye akaenda kazini. Huku katika klabu ya draft ya Ivy tunamuona Amaka, na leo anampokea mwanafunzi mpya ambaye anaitwa Sinclair, na binti huyo ameletwa na baba yake. Jina la huyu mwamba anaitwa Philip. Amaka akampokea vizuri sana mtoto. Philip yeye akaondoka. Sinclair akakaribishwa vizuri sana na watoto wenzake. Muda huu huu Ivy anaingia hapa. Amaka akamwambia alidhania kwa leo haji. Ivy akasema singeweza kukaa nyumbani peke yake na ndio maana amekuja. Amaka akamwelewa bidada na akamwambia wana mwanafunzi mpya. Amaka hapa akamwambia Ivy baba yake na Sinclair ni handsome kinoma, na pia bidada anasema mwamba hana pete kidoleni, hivi inaashiria hajaoa. Ivy akamwambia Amaka sio kila mtu ambaye havai pete basi hajaoa, kwani hata mume wake ye mwenyewe hapendi kuvaa pete. Amaka anachokisema ni amemwelewa Philip. Ivy anamtuliza rafiki yake. Baadaye jioni Ivy anaporudi nyumbani anamkuta mume wake amemwandalia msosi wa maana. Mwamba anamjali sana mke wake na inaelekea wanapendana sana. Na usiku anapofika Ivy yeye anaonekana bado anatafakari kuhusu ile ndoto ambayo aliiota kumhusu mtoto. Kesho yake tena Ivy anaonekana yupo kazini kwake na hapa anacheza draft na Sinclair. Sinclair akashinda, ila akamwambia Ivy amemwacha ashinde, na baba yake alimwambia akiwa anaachiwa hivi hataweza kwa bora. Wajomba wakacheza tena na raundi hii Ivy akashinda. Ivy akamuuliza Sinclair kama amefundishwa kucheza draft na baba yake. Sinclair akasema ndiyo. Ivy akasema na yeye kuna mtu ambaye ni wa special sana ndo alimfundisha. Sinclair akamuuliza Ivy kama ni baba yake. Ivy akasema ni rafiki yake. Na muda huu Philip anaingia hapa. Sinclair akamkimbilia baba yake. Ivy anapogeuka anamwona Philip. Wamba wakashangaa kuonana hapa. Wajomba naelekea wanafahamiana vizuri kabisa. Philip akamchukua Sinclair kisha akaondoka bila kumwongelesha kitu chochote Ivy. Amaka anashangaa tu, na hapa anamuuliza Ivy ni nini ambacho kinaendelea. Ivy yeye hakuongea kitu chochote. Bidada akachukua mkoba wake kisha akaondoka. Okay, sawa. Baadaye usiku Ivy anasikia sauti ya mtoto ikiwa inamuita. Bidada anamtafuta ila anashtuka, kumbe tena ilikuwa ni ndoto. Bidada anaandamwa sana na hizi ndoto za watoto. Kesho yake tena Ivy anaenda kazini na huku anapokelewa vizuri sana na watoto. Amaka akamwambia Ivy Sinclair hajaja leo. Bidada akamuuliza rafiki yake nini ambacho kinaendelea, ila Ivy akalipotezea hili. Na usiku Gabriel anaonekana anaongea na Ivy, ila bidada anaonekana yeye ana mawazo mengi sana. Gabriel anamuuliza Ivy kama yupo sawa. Ivy anasema yupo sawa. Gabriel akamwelewa kisha akamwambia anampenda, halafu yeye akalala. Ivy yeye anaandamwa na mawazo kila muda. Sasa siku zinazidi kwenda na Sinclair ameacha kuja hapa katika hii klabu ya drafti. Ivy akaamua kwenda nyumbani kwa kina Sinclair, na huku bidada anaonekana anaongea na Philip. Philip anamlaumu sana Ivy kwa na roho mbaya, kwani baada ya kujifungua tu alimwacha mtoto Hospitalini, kisha yeye akaondoka na hata akahama mji. Ife mwenyewe anashangaa sana juu ya hii habari. Ife anachokisema ni mtoto wake alifariki siku ambayo alijifungua. Hapo wajomba wakagombana na mama kina Philip anakuja hapa na mama huyu akamwona Ife. Ife anasema yeye hakumtelekeza mtoto wake, ni mama yake na Philip ndiye alimwambia mtoto wake amefariki. Philip akamwambia Ife anamsingizia mama yake, na hapa Philip akamuuliza mama yake kama taarifa ni ya kweli. Mama huyu akasema ni kweli, alimchukua mtoto kwa Ife kwani hakutaka kabisa Philip amuoe mtoto mfanyakazi wao. Hivyo kumbe Ife alikuwa ni mtoto wa mfanyakazi wa kina Philip. Philip akamaindi kinoma, kwani kwa muda wote mama yake alikuwa anamdanganya. Pia hapa tunagundua kumbe mama yake na Philip alimpatia hela nyingi sana mama yake na Ife ili walipotezee hili na hata wahame mji. Wajomba wakashangaa kinoma. Ife akaamua kuondoka zake huku akiwa na huzuni. Hivyo kumbe Sinclair ni mtoto wa Ife pamoja na Philip, na bidada hakuwahi kutambua hili swala kwa miaka yote huko nyuma. Yeye alichokuwa anakijua ni mtoto wake alikata moto siku ambayo alijifungua. Philip na yeye akashangaa sana, na hapa akamwambia mama yake yeye anaondoka na kirudi basi asimkute. Kisha mwamba akasepa zake na kumwacha mama yake akiwa anashangaa shangaa. Ife yeye alivyorudi nyumbani hakumwambia lolote Gabriel. Bidada hataki kabisa Gabriel ajue kitu chochote kuhusiana na story ya mtoto wake kufariki, kwani hakumwambia tangia mwanzoni. Na kesho yake Ife alivyoenda kazini, Amaka akamuuliza jana alienda wapi. Ife akaanza kulia na hapa akamweleza ukweli wote Amaka. Amaka mwenyewe akashangaa, ila akamshauri rafiki yake hili swala akamwambia Gabriel. Ife akasema hawezi kufanya hivyo. Amaka akamsitiza sana na finally Ife akakubali na akasema akirudi nyumbani atamwambia Gabriel. Na baadaye Ife alivyorudi nyumbani, bidada akataka kumwelezea hili swala Gabriel, ila mwamba akapiga simu kutoka hospitalini. Mjomba akaambiwa kuna mgonjwa dharura, hivyo inabidi aende pale. Mjomba akamwambia Ife yeye anaondoka, akirudi wataongea juu ile swala. Ife akamwelewa na mwamba akaondoka. Kesho yake Ife alivyoenda ofisini, Amaka akamuuliza tena rafiki yake kama amemweleza hili swala Gabriel. Ife akasema alitaka kumwambia, ila mwamba aliitwa hospitalini, hivyo alishindwa kumwambia. Amaka akamwelewa. Muda huu huu Philip anaingia hapa na mwamba anamchukua Ife na kwenda naye out, huku wajomba wakaombana msamaha na wamba wakaambiana hili swala watamwambia Sinclair pole pole, kwani wakimwambia sasa hivi watamchanganya. Hivyo wajomba wakaombana msamaha na mambo yakarudi kwa shwari, ila Ife anamwambia Philip yeye alishaolewa kwa miaka 3 sasa. Philip akamwelewa, ila mjomba anasema yeye hajaoa. Baadaye Ife alivyorudi nyumbani, Gabriel akamuuliza jana alikuwa anataka kumwambia nini. Ife akapoteza lile swala na akaamua kufunika hili, hakumwambia kitu chochote Gabriel, na mwamba na yeye akuuliza tena jua hili swala. Philip yeye akaendelea kukutana mara kwa mara na Ife. Na hapa Philip anamuuliza Ife kama alimtafuta. Ife anasema hakumtafuta. Ife na yeye akamuuliza Philip kama alimtafuta. Philip akasema alimtafuta sana ila hakufanikiwa kumpata. Ife akasema alihama, kisha akaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, na hata kwenye mitandao yake ya kijamii anatumia jina la mume wake, na ndio maana alishindwa kumpata. Philip akamwelewa, na hapa ndipo tunagundua kwa Philip ndiye alimfundisha Ife kucheza drafti. Mwamba anampongeza bidada na hata anamwambia anaona kwa siku hizi anaingiza kibunda kupitia mchezo wa drafti. Ife anamtazama tu huku akiwa na smile, na kuanzia hapa Ife akawa akishinda na Philip pamoja na Sinclair. Gabriel anaenda kumtafuta bidada ofisini kwake ila hakumkuta. Amaka akampanga mjomba kwa Ife ameenda kuna vitu vya hapo ofisini, na Gabriel akamwelewa mjomba yeye hana mambo mengi. Sasa siku ya kuzaliwa kwa Sinclair inafika, na hapa bwana mdogo anaambiwa kule wote kwa Ife ni mama yake. Bwana mdogo akafurahia sana, bidada ameungana tena na mtoto wake, ila Gabriel hajui kitu chochote. Philip na yeye akaanza kufanya mpango ili amrudishe Ife na ungane wawe familia moja, ila Ife anakataa na anasema yeye amesholewa, hivyo hawezi kufanya hivyo. Wawili hawa wakagombana na Philip akamwambia Ife kama amemchagua mume wake basi aache kuja hapa na wao hawamtaki. Ife akashindwa kumwelewa mwamba, kisha akarudi nyumbani na kumaliza hili swala Gabriel. Mjomba akamaindi kinoma, kwani bidada alimficha hii siri kwa miaka mingi sasa, kisha akasepa na kumwacha Ife. Mwamba akaenda kukaa kwenye gari, kisha akawaza sana juu ya hili swala. Ife anaonekana yupo ndani analia tu, bidada akalala peke yake huku akiwa na mawazo. Kesho yake Ife akaenda nyumbani kwa Philip kumwona mtoto wake, ila mlinzi akamkataza kuingia. Bidada akalia sana, kisha akarudi nyumbani, na hapa Gabriel akakubali kumsamea bidada, ila mwamba akamwambia Ife akipata tatizo lolote basi awe anamwambia na yeye hawezi kumjudge. Mwamba wakasameana, na huku nyumbani kwa kina Philip, Sinclair anamuuliza maswali baba yake kumuhusu mama yake. Philip akadata kinoma juu ya maswali ya mtoto wake, na kesho yake Philip, Sinclair na mama yake na Philip wanaenda nyumbani kwa kina Ife, na familia hii inamwomba msamaha Ife, na wamba wakakubaliana Ife awe na karibu na mtoto wake, na hata siku hii wakamwacha huku huku Sinclair. Ife akaisamea hii familia na wamba wakapatana. Siku hii Sinclair akalala huko. Ife anaonekana hapa ana furaha sana, na baada ya mwezi mmoja kupita Ife anapima tena, na raundi hii kipimo kinaonyesha bidada ni mjamzito. Bidada akafurahia sana na kwenda kumwambia Gabriel juu ya hii habari. Gabriel na yeye Yeye akafurahia sana. Mwamba anajua kwa siku sio nyingi wanaenda kupata mtoto, hivyo kiu ya Ife imeshatulizwa na mzigo ukesha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa wewe kwanza mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara ya kwanza unakutana na channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Na pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.